Moja kati ya ngoma ambayo inafanya vizuri sasa hivi kwenye playlist, ukiingia kwenye radio station tofauti tofauti, TV station, huwezi kuacha kuisikia kwenye playlist ya vitu vyote hivyo vya radio pamoja na television.
Daina. Yeah.
Moyo sukuma damu, wala si vitu vingine. Ishawahi kutokea kwenye maisha yako?
Mkiumizwa Kakadito kaumizwa ndo anakumbuka eti moyo sukuma damu. Lakini wakati anapenda sidhani kama alilikumbuka, ila tunashukuru tunafarijiana.
Kweli.
Wewe ishawahi kutokea?
Kweli.
Eh?
Isha kutokea labda.
Kwamba kuambia moyo sukuma.
Yeah, usukume tu damu kwa kweli.
Inatokea kwa kweli ukishaumizwa unakuwa unatamani yani kwamba ile hali kwamba kama hata ulikuwa unampenda mtu yani ikate ghafla tu kwamba yani iwe normal tu kama nikuchukulie kawaida.
Yeah.
Kwa hiyo ndo unajikuta hapo unawaza moyo sukuma damu, naanza kuongea nao ya.
Na vitu vingine.
Shout out kwenu jamani.
That's it.
Guys, nilisahau kuwakumbushia kuhusiana na ile app ya ITV Tanzania na jinsi ya kudownload it easy, kwa sababu sasa hivi unaweza kuangalia program zetu zote kupitia simu yako ya mkononi au simu yako ya kiganjani.
Yeah.
It's easy tu jinsi ya kudownload ambao unatumia Android, unaenda kwenye Play Store, unaandika ITV Tanzania, una download.
For real?
Lakini kama unatumia Apple, unaenda kwenye App Store unaandika ITV Tanzania, then una download. For that case, itatusaidia sisi na wewe kuangalia program zetu zote kupitia simu yako ya mkononi. Usisahau application hii ya ITV Tanzania ni for free, haulipii pesa yoyote ile kwenye kuidownload. Hivyo basi itatuwezesha kama unataka kuangalia taarifa habari na uko njiani, unataka kuwahi nyumbani, huna hata haja ya kuwahi nyumbani, unachukua tu simu yako ya mkononi, unaifungua, unaangalia taarifa habari.
Na hizi foleni.
Lakini kama unataka kuangalia vipindi vingine, basi pia inakurahisishia kwa sababu tumeamua kuwa dijitali zaidi, sio analogia tena.
That's it. Kwa sasa hivi nikiwa kwenye foleni nini design kama saa 2 imenikutia na click pale naendelea kuwa mubashara kupitia kwenye habari zote za ITV, right?
DAYNA NYANGE, unaangalia taarifa habari? Yeah.
Tuseme na baadhi ya comment mbili tatu. Michael Tengelege, shout out to you kwa kuendelea kucheki na sisi kupitia kwenye The Bezo na ITV. Alafu kuna Jihani Bizo anasema pamoja zaidi pamoja na DAYNA NYANGE. Alafu shout out to Bizo 1B Classic Baby. Violet John anasema shout out kwenu, mmependeza sana urembo humo ndani. Emi DAYNA NYANGE. Alafu kuna pia comment kutoka kwa Asnan Muhammad anasema nice one kutoka pande za Tanga pale. Tanga ni aje, mko vizuri eh?
Tanga Tanga.
Nice one.
Bana wewe, kuna swali lako hapa kabla tuenda kwenye kali ni kali Dayna.
Ehe.
Omari Mtopo anasema tuambie nini maana lile neno la Kiganda?
Na Kiganda, okay.
Kwenye nyimbo yako.
Nyumirwa, nyumirwa.
Nyumirwa. Nyumira, nyumirwa.
Ni nyumirwa.
Nyumirwa.
Ile wengine nasemaga nyumila nyumila, lakini ni nyumirwa.
Yeah.
Nyumirwa ni neno la Kiganda lina maana na furaha. Sema nyumirwa na furaha.
Okay.
Ndio maana unaona kuna mstari anakuambia nyumirwa nyumirwa yote sababu ya penzi lako.
Okay.
Na furaha na furaha yote sababu ya
Yeah, penzi
Yeah, kuona furaha
na pendo lako.
lako.
sababu na pendo lako.
Na furaha kwa sababu ya pendo lako. Kwa hiyo na nyumirwa na pendo lako.
Leo tunapiga story na DAYNA NYANGE in the building. Kwa hiyo kama una swali lolote, endelea kuachia kwenye Facebook, Twitter pamoja na
That's it.
Yes.
Instagram, The Best ITV. Hivyo basi nitakuja kuzipitia. La msingi ni moja tu, fanya kudownload application sasa hivi ya ITV Tanzania, umwangalie DAYNA NYANGE live na maswali pia tutayauliza.
Komela, komela.
Sio kesi. Tunaenda
Mimi
So let's
kwenye
niko tayari kuyajibu.
go. Haina noma.
kali ni kali.
Haya. Back to the business right now.
Yeah.
Komela, komela. What ulikuwa unamaanisha nini kuzungumzia komela?
Mtani kwanja nini komele? Akomela ni neno la mtaani, unajua maneno ya mtaani, tuna maneno mengi ya mtaani, maneno ya kitaa. Japo pia nimekuja kugundua pia komela Wasukuma pia wanalitumia kwenye lugha ya Kisukuma, komela lipo.
Ni komelage.
Nkomelage ya.
Ni komelage, komelage.
Okay.
Na
Hivi
Sasa ina maana gani?
Kiganda maana ya komela ni kushindilia, kugongelea.
Ah, kugongelea kwamba
Yaani ila ni kile kitu kizuri.
Aha, subiri hapa hapo Daina. Subiri hapo.
sasa mbona kama imekugusa?
Kwa hiyo ulikuwa unasema ndani kwa ndani ni komele.
Ndani kwa ndani ni komele.
Kwa maana ndani kwa ndani nishindilie.
yani shindilia ile penzi lako, si ndio? Yani iwe hivyo, si ndio?
Au mimi kwa fikiri labda ni kama ile ya Diamond ile nifinyie kwa ndani.
Au inakuwa na maana nini?
Kafikiri labda ndani kwa ndani nifinyie labda hivyo.
Kwenye mapenzi inakuwa na maana hii, inaweza kuwa na maana hiyo na maana zaidi. Kwa sababu
Ah, okay.
Ah, lakini haina maana mbaya.
ninaposema komela ndani kwa ndani ni komela, inaweza nikamaanisha ikawa na maana hiyo kwa jinsi utakavyoichukulia, lakini pia ina maana kwamba kile kitu na kizuri unachokifanya kifanye zaidi. Ni kama pia kupania, yani kama leo umekomelea kina, ni kama umepania
Ah, okay.
Give some more, give some more, give some more, give some more.
kitu kama hicho.
Haina noma.
Tupe experience yako,
Okay.
Wewe.
tuambie umejifunza kitu gani kutoka kwa Billnass.
Seven, usidefine vibaya.
Ikiwa ni mwanakaka mwana hip hop ambaye anafanya vizuri sana sasa hivi. Yaani ukizungumzia Wanakaka wa hip hop wanaofanya poa, utaacha kumtaja Billnass.
Billnass ya
Kufanya naye kazi, unajifunza nini? Kitu gani ambacho unakiona kwa Billnass?
Billnass ni mshikaji tu, yuko poa, ana shida, ana kipaji kikubwa, muelewa, anajua anachokifanya. Na ndio maana nikafanya naye kazi. Unajua mpaka unaamua kufanya kazi na mtu, ina maana ushaona huyu ni mtu ana uwezo, hata nikifanya naye kazi tutafanya kitu kikubwa. Na niliangalia katika kazi zake na kazi na project ambayo nilikuwa nafanya, nilikuwa naamini kabisa Billnass ni mtu ambaye anaweza kufit katika kile ambacho nakihitaji.
Is it hard?
Yeah.
Na ni kweli na ni kweli, na hata tulivyofanya, nakwambia KSC kamechangamka.
Pole sana.
Eh.
Yeah.
Na hata tulivyofanya naye hiyo kazi haikuwa shida kwa sababu yani ni mwanamuziki, anaweza kufanya kila kitu.
Is it hard kushoot naye video?
Tulisaidiana.
Kwa sababu wengine unakuta ni msanii mkubwa, kwa unapata shida sana kumtafuta, especially ukiwa unataka kushoot video.
Hapana.
Kesho nitakuwa niko free, alafu kesho anapotea.
Sasa star kwa star anavimbianaje kwa mfano?
Billnass, tuseme Billnass ni msanii
Sio mastaa wote, sorry kwanza Diana. Sio mastaa wote ambao wanakuwa wako tayari kufanya video.
Sure.
Mwingine yuko busy. You know? Sasa hizi unafanya collab na Diamond
Inatokea.
wengi
Platnumz, anakuambia ratiba zangu zimebana. Wote ni mastaa, lakini ratiba za mtu zinakuwa zimebana.
huko kunaitwa kuvimbiana. Unajua ukisema ustaa, ustaa huwezi ukaleta ustaa kwenye kazi yako ambayo inakutengenezea kuwa star pia.
Kwa sababu haiwezekani eti mtu ufanye naye
Yeah.
Mpaka umeamua kufanya kazi na mtu fulani, si kwamba unajua kabisa kwamba huyu ni mwanamuziki ambaye namheshimu na najua nikifanya hii kazi itanisogeza. Ukiona wasanii kwa wasanii tunafanya kazi, huwa tunafanya kazi kwa kutaka, tunajua kabisa nikifanya kazi na mtu fulani itanisogeza mpaka siku fulani, afu baadaye mimi nitafanya kitu changu kingine.
Sure.
Haina maana kolabo nyingi kwamba watu wengine wanakataa, lakini ukiona umekubali basi ujue ni kazi ambayo ina faida. Na kama kazi ina faida, ukianza kuleta mazingira ya kusema ati kwenye video uko busy, uko busy, hatukatai, kuna ubusy ambao unaeleweka.
Yeah.
Hata ukisema niko busy miezi mitatu, lakini mimi naona kabisa kweli yuko busy, natakiwa nimuelewe. Lakini kuna mazingira unasema uko busy na kuona umepost Snapchat huko, sijui umechill beach.
Nakula bata.
Wakula, inakuwa kama vile lakini pia inatokea kwa baadhi ya wasanii.
Unaona? Kwa hiyo huko tunaita kuvimbiana. Sasa ukishaona mtu wa hivyo, watu wa hivyo hawajifichi, wanajulikana. Ukishaona kabisa yule atanisumbua kwenye video, unamwacha tu ili msije mkakorofishana.
Fanya naye collab.
Lakini Billnass hana shida kiukweli. Kila kitu tumefanya naye vizuri. Tulikuwa tunapeana taarifa tu. Bana siku fulani ndo utafanya hivi. Ah, siku fulani kwa nini tusifanye siku fulani? Na kwa sababu tulikuwa sisi tuliunda paka group la video Komela la WhatsApp kwa ajili ya video.
Haiwezekani.
That's very good.
Tumeunda. Kwa hiyo kila tunachokuwa tunakifanya tunatumiana.
Haiwezekani.
Bana hapa tutavaa hiki, hiki unaonaje hivi? Kwa hiyo tulikuwa kwenye group. Hata ukiwa busy baadaye kabla hujalala utaingia utakuta details zote.
Utasoma.
That's
Nafikiri
That's very
it.
hiyo pia
good.
Na kwa nini video imechelewa sana kutoka?
ilisaidia jamani.
Alafu mi ni moja kati ya watu ambao nilituma comment yangu kwenye Instagram.
Video
Nafikiri uliisoma.
niliona.
Nikamwambia mama mfanya kitu hii ngoma, hii nyimbo ilikuwa ni nyimbo
Fanya kitu.
Nzuri kubwa.
kubwa na mpaka sasa hivi nahisi tena umeirudishia uhai wake.
Yaani nimeirudishia uhai kweli kabisa. Nafikiri hii video ilichelewa kwa sababu yani kuna mwanzo video nilivyokuwa naitaka kuifanya, kuna vitu vingi tulikuwa tumeagiza nje.
Okay.
Kuna unajua watu ambao wanakuwa wako online wakati mwingine tunawaamini, lakini ndio wakati mwingine wanakuwa wanatuangusha. Mpaka leo vitu havikuwa vimefika, kuna wengine wakanirudishia na hela, bana tumechelewa basi tena. Kwa hiyo unakuta tayari washakutoa kwenye ile, yani
Okay.
Out of mood yani.
washakutoa tayari off muda, alafu washakuharibia kila kitu, kwa sababu ina maana ukisha order unatoa hela nusu sehemu nyingine.
Haikufaa.
Kwa hiyo inabidi usubirie mpaka vije.
Yes.
Video, okay.
Ina maana ukitaka ukata tamaa basi uanze kuorder tena, order the same ambavyo unaweza kukuta yule akaleta, kwa hiyo inabidi uwe mpole.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta inachukua muda, vitu havifiki, unakuta kinafika kimoja kimoja ambacho huwezi kukitumia.
Ni vitu gani hivyo ambavyo uliona?
Kuna vitu tulioda, yani vingine sitaki kuvisema, vingine anavijua,
Is it nguo?
Director.
lakini ilikuwa ni nguo sana sana, viatu. Kuna vitu fulani vilikuwa tu, yani vilikuwa ni vitu vizuri tofauti ambavyo nilikuwa na wish ningevitumia, lakini baada ya kuona vimekuwa late sana, na kuna kifaa ambacho pia tulikiona tulikuwa tunataka kufanyia kitu, ni kitu fulani kizuri.
Yeah. Okay.
So na kitu
Baada ya kuona sijamaliza, kuona imechelewa hivyo ndo sasa ikafika tu nilikata kabisa tamaa ya kufanya video ya Komela.
Okay.
Unajua hii dakika za mwisho mpaka nyinyi mnatuma zile message naona, lakini kuna kipindi nilikuwa sina mood tena kufanya video ya Komela.
Du?
Yeah.
Kwa sababu nikawa naona kila ninachokipanga hakiendi.
Akiendi.
Akiendi.
Kila ninachopanga hakiendi. Nikahamisha ile nguvu yote kwenye project nyingine.
Yeah.
Kwa hiyo niko nusu kwenye kumaliza ile project yangu nyingine na maandalizi ya video nyingine tena sio ya Komela.
Ndio
Huku kama mashabiki wangu wakastuka, sijui hata malaika gani aliwagusa Dayna afanye video ya Komela, wakaanza maandamano ya Instagram.
wakaanza
Hata uposti picha, umetumia picha da fulani umemjua kapata tatizo, ukaandika pole sana. Sio zile za tunapeana hivi.
Komela.
Watu wanakuambia pole, Mungu atakusaidia, lakini unazingua video ya Komela.
Video Komela lini?
Sikio nilikuwa off mood. Mimi na tabia hata nikiwa na stress kiasi gani, niko lazima nisipost Insta hata nipotee. Lakini sio nianze kuposti na ma stress niandike, siwezi. Yaani naonaga kwamba na tabia ya kujikaza kwamba niko poa, naweza ndo nikaandika na furaha kwa na nikajiandika najifanya na furaha, lakini ndo na maumivu. Sio unajua inatokea.
Yeah.
Sasa nikisikia nilizidiwa sana, kuna mtu alinivuruga sana issue ya kazi, nikaandika tu off mood. Mtu akaniambia kawaida wewe kwenye maisha ila unazingua video ya Komela. Yaani unakutana na comment tofauti. Na Vanessa nakumbuka naye juzi hapa alikuja akaandika ile video, Dayna tukomeleshe video ya Komela tunaisubiria. Yaani ndo kabisa.
Yeah, ukayavurugwa.
Kabisa.
Yaani nikaona sasa hapa nitake nisitake lazima video itoke. Ndo nikaanza
Yeah, that's
Utachia video, yeah.
kuiplan, nashukuru Mungu nikaiplan kwa muda, hakuwa muda mrefu sana, tukafanikisha kufanya ambacho tumekifanya. Pia nashukuru Mungu watu wamekipokea kwa ukubwa.
very good. Unajua,
Nice.
Yeah.
actually director wa video yako bana, tushakuja naye story.
Yes, Ivan.
Ni director Ivan, director ambaye anakuja kwa kasi ya ajabu.
Yes.
Lakini mimi sijui tunaenda South
Yeah.
Kakung'arisha huko.
Africa kufanya nini na wakati umeshoot video hapa hapa. Ona ilivyokuwa nzuri.
Hapa ya.
Why? Tunaenda South Africa, tunaenda kufuata nini?
Kweli ya. Wengi wanaenda nafikiri kule wanavyodai wengi wao kwa ajili ya kutafuta location na kubadilisha tu. Unajua wakati mwingine labda kutengeneza, mimi nachoamini nikienda South kushoot video basi naenda kutengeneza connection.
Sasa wewe utakuwa Black America, maana si kwa kung'arisha huko.
Lakini
Yaani Ivan, we.
Nikajua nikasema DJ yuko wapi huyu?
DJ
DJ mbona haoni ndani humo ndani? Okay, na
Okay.
yeah, Ivan katisha sana.
Swali la mwisho la vitu.
so langu la mwisho nafikiri, alafu tuelekee kwenye playlist ya DJ7. Nimependa idea ya ule mchezo. Nikumbushe unaitwaje?
Unaitwa ballet, ballet.
Mara nyingi nimeona unapatikana Uingereza, Japan, nafikiri wa China ndo wanacheza sana hiyo kitu.
Japan pia, China ya wanafanya hivyo, yes.
What's the idea ya wewe kuweka ule mchezo na ilikuwa ni kupendezesha tu picha na inahusiana vipi kwenye Komela?
Unajua nilitaka, unajua ukiangalia wimbo wa Komela ulivyotoka ulishtua watu kwa sababu ulikuwa ni wimbo wenye maadhi tofauti, ilikuwa kama kitu fulani kipya masikioni mwa watu.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo je, nikifanya video nifanye video kawaida au nitafute kitu tofauti ambacho pia kitaendana na kazi ambayo nilifanya?
Yeah.
Wengi naamini kuna mtu alishanipigia simu na nashukuru pia watu wengi wameupokea, na nimekuwa na wakati mgumu kwanza. Unajua AY ni mtu ambaye anapenda sana wimbo wangu wa Komela na alisema kabisa wimbo wake wa mwaka ni Komela. Kwa 2017 wimbo anaopenda ni Komela. Kwa hiyo nikawa nawaza pia, yani najikuta hata nikifanya kitu nawaza pia nisimwangushe
Unamwaza yule, yes, yeah.
Yeah.
kakaangu katika kile nilichokifanya.
Sure.
Ukiangalia wengi walitegemea tungeweza kuvaa vibukta tukawa tunacheza Komela Komela, sio unajua zile, Komela ambavyo vimezoeleka.
Yes.
Lakini nitamani nifanye kitu kwa sababu ni wimbo ambao klabu watu wanacheza, basi nataka wakiangalia kwenye video watulie, na ndio maana umeona
We Msukuma unaongea sana.
unataka nidadavue.
Jamani, tudadavue. Tuko na DAYNA NYANGE. Tunarudi kupiga naye story mob. Kwa hiyo
Yeah.
Aida noma.
don't go anywhere. Tunamwachia mtu mzima DVJ 7 kwenye 1 and 2.
Shaba mida ya wanga.
Hashtag mida ya wanga. Don't go anywhere.
Let's go.
Yeah, yeah.
Haya.
La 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 la.